Msichana umeolewa, ulisema mimi nikiolewa mimi nitapenda mume wangu.
You are a girl married. You say that when I get married, I'll stay with my husband.
Nikatoka natamani hata niende kwangu kwanza.
I desire to get married because the way I'll take care of my husband.
Vile nitakavyotunza mume wangu mimi. Maana mama yeye anatesa baba nini? Oh, mama anatesa baba.
Because my mother is persecuting my father.
Lakini wewe ukienda kwako utatunza mumeo vizuri.
So when you get married, you'll take care of your husband.
Umedharau mamako hana akili ya kutunza boma.
You are despising your mother that he has no understanding to take care of her home.
Utaenda huko unapewa kusahau, eh?
You'll get married and be given to forget.
Badala ya kuamka saa 11 upikie mume chai, waamka saa 1.
Instead of waking up at 5 to prepare tea for your husband, you wake up at 7.
Kuna kuja usingizi mzito.
Sound sleep will come. Okay?
Na mbona mimi nataka kwenda kazini?
I want to go to work.
Ah, samehe.
Excuse me.
Haleluya.
Hallelujah.
Ili udharaulike kama vile ulivyodharau mama.
For you to be despised as you despised your mother.
Lakini tunashukuru Mungu wa mwanzilishi kwa ufunuo aliopewa baba missionary.
But we thank God of the founder for the revelation given to the father missionary.
Kinasema chuo,
The Bible says,
njooni tusemezane, asema Bwana, dhambi zijapokuwa nyekundu zitakuwa nyeupe.
"Come, let's reason together, says the Lord. Though the sins be as red, they will be as white as snow.
Afichaye dhambi zake hatafanikiwa, lakini yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema.
He who covers his sins will not prosper, but he who confesses and forsakes will have mercy."
Haleluya.
Hallelujah.